Hello guys, it's Alan The Voice once again. Nimepata message moja ambayo imenitikisa kiasi chake. Okay. Acha tuendelee. Naendelea kupata downloads. Nashangaa sana, nakuwa napanga mada nitaongea hii ila napata downloads tofauti. Okay, kama hadi muda bado upo basi mimi message ni yako. Ni kwamba nilikuwa najaribu kumuuliza Muumba sisi wote na malaika yake kwamba moto ni nini? Yaani kwa nini kuna vitabu vinasema kwamba kifariki utaingia motoni? Ndiyo, niliambiwa jana kwamba kuna chemba ambayo nafsi itaenda kuoneshwa matendo alofanya. Yaani utaishi maisha yako yote ya duniani hapa. Utaishi ni ndani ya siku 41 ndio hayo mambo yote yatafanyika. Japokuwa hakuna muda kwenye ulimwengu wa kiroho. Haya, sasa nilipouliza hilo swali nilichoweza kuambiwa ni kwamba hapo katikati kwenye hiyo chemba ni nafsi itakuwa itapitishwa maisha yote aliyoweza kuishi duniani. Alafu itakavyotoka nafsi yenyewe jinsi itakavyojisikia kama imetenda haki basi itaenda ulimwengu mwingine wa furaha. Kama haijatenda haki basi itarudi tena hapa duniani ili kuweza kuvuka tena vile vikwazo, kwamba kuto kushikamana na dunia na kushikamana ni kwamba yeye ni nafsi na nafsi itaondoka. Kwa hiyo chochote atachokimiliki ama unachokimiliki duniani kisikupoteze, ila kikuelekeze jinsi gani ya kuishi wewe na wenzako na jinsi gani ya kuweza kusaidia wenzako. Sasa jibu niliweza kulipata sasa hivi hapa, maana nilijikuta tu ghafla, nitoe story ndogo. Nilijikuta tu ghafla nimeshika simu nikapeleka juu nikapeleka chini sehemu yangu ya audio. Nilielekezwa tu hivyo na malaika, afu bonyeza. Nimebonyeza bila kuangalia, nikaona imekuja sura ya Qur'ani ambayo nitajaribu kuiangalia. Nitaangalia afu nitaiweka hapo. Ila ilikuwa imeandikwa namba 111 kwamba ni sahihi. Umeona? Baada ya kuisikiliza ile nikawa nazidi kuelekezwa kusikiliza sura nyingine, maana yake zimetafsiriwa, mimi sijasoma sana Qur'an. Ila jawabu ghafla sasa leo jambo lilokuwa najaribu kumuuliza Mwenyezi Mungu na malaika yake, ndo pale pale nikaweza kupewa download. Download niloweza kupewa ni kwamba nafsi ambazo zitachomwa moto ni nafsi ambazo Mwenyezi Mungu anazifuta katika huu ulimwengu. Yaani Mwenyezi Mungu hatuchukii kiasi kwamba tuseme tufanye kosa alafu asiturudishe tena duniani kuja kulirekebisha lile kosa. Ila hata watu wanaotufanyia sisi mabaya waliletwa ili waje kutufunza sisi. Ila baada ya muda fulani Mwenyezi Mungu anawaonya kwamba okay, mtihani wa huyu mtu ushatosha, usiendelee. Sasa unakuta kile kiumbe kishazoea kufanya maovu kiasi kwamba kinajiona kina nguvu kuliko muumba wake, kinakataa kurudi nyuma. Sasa kinavyokataa kurudi nyuma kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, maana sisi wote wabaya na wazuri wote ni wa Mwenyezi Mungu. Wale wengine wanakuja kutuamsha sisi tuweze kuamka na tuweze kujitambua. Hakuna binadamu ni mbaya. Ni tuseme kama kwenye game kuna mchezaji mbaya na mchezaji mzuri. Mchezaji mbaya anakuwepo ili mchezaji mzuri ashinde. Ushanielewa? Sasa akishakufunza, akishakuonyesha yale wewe inabidi upitie magumu hayo ili ujifunze hiki hiki na kile. Kwa mfano mimi maisha yangu nimejifunza kulingana na mambo ambayo nilikutana na binadamu, sawa? Sasa wale binadamu walikuwa wanaendelea kufanya yale maovu, ingalikuwa malaika washakuja kwenye njozi ama vyovyote kuwaelekeza na akashindwa kuacha, pale ndo inaposababisha hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anazichoma moto zile nafsi ambazo zilikataa kumtii yeye kabisa. Maanake ni kile kizazi ambacho ameamua yeye kabisa kukifuta, na hatofuta vizazi vyote. Sawa. Tukiangalia hata wale wa Sodoma na Gomora, aliangamiza baadhi ya watu waliogoma kubadilika. Hata mke wa yule mtume ambaye aligoma kubadilika, naye aliangamizwa akabaki kule. Ushanielewa? Kwa nini asingeangamiza vyote? Kuna vizazi kila baada ya muda fulani anakuwa anavifuta ambavyo vinaharibu ulimwengu wake. Sio kusema kuna dunia labda siku moja ndio itafika itakuwa kiama, hapana. Kiama ni kila baada ya muda fulani ambao mabadiliko ya dunia, dunia zamani inaisha, dunia mpya inazaliwa. Kama kipindi kile ilivyokuja maji yavyosafisha dunia, umeona vile ndio kiama vyenyewe wanavyoweza kuviita. Alafu zile nafsi sasa zikishaondoka kwenye ulimwengu wa kimwili, zikienda kwenye ulimwengu wa kiroho kule kule ndo anapoenda kuziangamiza na kuzichoma moto kabisa. Yaani kwamba anazifuta, kwa sababu hata zikirudi tena huku ni nafsi ambazo ni shetani tuseme. Kwa kila inapotokea pale Mwenyezi Mungu anaposafisha ulimwengu na kuleta ulimwengu mpya na anavowagawanya watu hawa Anawaelekeza kwenye mwanga na watu hawa anawamaliza. Manake wanavyokufa kimwili, kiroho kule sasa ndo anaenda kuzichoma zile nafsi. Sawa, kwa ndo anapoenda kuziangamiza zile nafsi zisiwepo kabisa. Uf. Mwenyewe hii message maana hapa hapa ninapozungumza na mimi ndo nazidi kupata hiyo message. Kwa goosebumps, mwili mzima una vibrate. Kwa hiyo ndo message iliyokuwa inakuja my people. Cha kwamba ongeza na chako, huna haja ya kuniamini. Huna haja ya kuniamini, sawa. Ila message ile ambayo naweza kuwaletea ndio hiyo kwamba hakuna siku moja ambayo tunaisubiria ambayo kitakuwa kuna kiama kabisa ambako ulimwengu mzima atauangamiza. Kuna viumbe vingine havina kosa. Sawa. Kwa hiyo kama kipindi kile alipokuja maji, kipindi kile Sodoma na Gomora, wale watu nao waangamiza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kipindi hiko pia kinakuja hivi karibuni. Wanaita emergency. Message sio kila mtu. Wapo ambao wataamini, ambao washaanza kuamka na washaanza kugundua nini kinachoendelea. Okay, my people, my people, my people, it's Alan the Wise once again. Sasa hivi naona kabisa nitakuwa siendi na ile ratiba ambayo nimepanga vipindi nitaenda vipi, kwa sababu nimepanga ratiba kile kipindi jana, imekuja message nyingine, leo imekuja message nyingine. Kwa hiyo tutaendelea kufuata Mwenyezi Mungu na malaika wake ambao jinsi gani anataka tuweze kufanya na kupita. Na mtu yote mwenye swali lolote la kiundani anataka jinsi gani aweze kuungamana na nafsi za juu na ulimwengu na Mwenyezi Mungu, confirmation burp, anitafute, tutaweza kumsaidia. Tuko hapo kwa ajili ya kusaidiana, my people. I love you guys. I don't know what to say, but stay wise, stay wise. Let's raise the vibration higher, okay? Let's raise the vibration higher now. Tubadilike. Okay, my people, tubadilike. Mwenyezi Mungu alipokuleta wewe, alileta na nafsi nyingine ambayo atakuwa ni mke wako wewe, sawa? Ila hata kukukabidhi ile nafsi mpaka uweze kukamilisha stage fulani. Usikute ushawahi kukutana naye, usikute ni ex wako, ama usikute hujawahi kukutana naye kabisa. Sijui kwa nini nakwambia hivi, ila kama hujakutana naye, sawa, kuwa na mvumilivu, anakuja. Okay, my people, stay wise, stay conscious. It's Alan the Wise once again, and shout out.